Mfuko wa Hifadhi ya Jamii NSSF unatarajia kuanza ujenzi wa jengo la ghorofa 16 na hoteli ya hadhi ya nyota 5 katika mkoa wa Dodoma, vikigharimu kiasi cha takriban shilingi bilioni 148.4. Akizungumza jijini Dodoma, mkurugenzi wa NSSF Masha Mshomba amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kutaka mfuko kuangalia maeneo ya kuwekeza nchini ikiwemo mkoa wa Dodoma.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nisisitize kwamba pamoja na kwamba tuna majukumu yale ya msingi kabisa ya kusajili wanachama na waajiri pamoja na kukusanya michango, lakini hili la uwekezaji ni jukumu la kipekee kwa sababu kwanza linatakiwa lifanyike kwa umakini mkubwa sana, na pili, lisipofanyika kwa umakini huo na kuleta kipato cha kutosha, basi tutashindwa kutimiza jukumu letu la kulipa mafao. Mradi huu kwa uchache, kwa sababu mengi amesema injinia wetu, utagharimu takriban shilingi za Kitanzania 148.4, karibia bilioni 150. Na kama kutakuwa na mabadiliko ni kidogo, lakini hizo ni gharama ambazo wataalamu wamezifikia. Ni mradi ambao utalipa, payback period yake ni miaka takriban 11, na ongezeko la thamani ni kubwa, nadhani USD kwa makadirio sasa, fedha za Marekani USD milioni 32, zaidi ya milioni 32 ongezeko la thamani. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri Mheshimiwa mgeni rasmi. Na niseme Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tuna lilengo kwa kweli letu kuhakikisha kwamba mwezi wa 5 sasa tunaanza ujenzi rasmi, kama sio kabla, na hayo yote yamepelekea, yameletwa na hizi taratibu ambazo tuko nazo.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema uwekezaji huo utachochea shughuli za kiuchumi ikiwemo fursa za mikutano mikubwa inayotarajiwa kufanyika ndani ya mkoa wa Dodoma.
Kama makao makuu ya nchi. Lakini hiyo ni dhamira kwa kweli ya serikali yetu ya kutamani kuona makao makuu ya nchi ya Tanzania inawawakilisha kwa sura yake pia pamoja kama walivyo wazuri wa Tanzania wenyewe. Lakini kwa maelezo niliyopata na picha tuliyoiona hapa, ni dhahiri kuwa ujenzi wa majengo ya minara miwili, na hiyo kuna minara miwili na sisi mnatuletea hapa wakati huu, unaotarajiwa kuanza hapo mwakani, utaleta chachu kubwa katika ukuaji wa kiuchumi na utalii katika mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Lakini sio tu Dodoma, utaleta heshima kwa kanda nzima hii na labda nchi yetu nzima ya Tanzania.
Hata hivyo, NSSF imeanza na zoezi la kupanda miti asubuhi mapema ili kuboresha mazingira katika eneo lao la uwekezaji lililopo Njedengwa jijini Dodoma, zoezi ambalo limeongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Tunatambua umuhimu wa kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza mara kwa mara. Kwa hiyo tukasema pamoja na kuja hapa kukupitisha katika mradi huu ambao wewe mwenyewe binafsi umekuwa ukifuatilia, lakini pia tupate nafasi basi ya kuunga mkono juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anafanya katika kupanda miti. Kupanda miti hapo takriban 100, na kusema kweli ni lengo letu kusambaa mikoani na kupanda miti katika maeneo mbalimbali, hususan hata katika ofisi zetu ambazo zimetawanyika katika sehemu zote za Tanzania bara. Yeah.
Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya.